Kama kawaida katika chaneli yetu pendwa ya Musa Bigambo TV tumekuwa tukikuletea makala mbalimbali zinazohusiana na watu ambao wamewahi kufanya mambo makubwa sana ulimwenguni na wanaendelea kukumbukwa. Kwa hivyo unaye mtangazaji wako wa kila siku si mwingine bali ni Musa Bigambo ambaye nimekuwa nikikuletea makala mbalimbali zinazohusiana na watu ambao wamewahi kufanya mambo makubwa sana ulimwenguni na wanaendelea kukumbukwa vizazi hata na vizazi. Kwa hivyo leo nimekuletea historia ya mkongwe wa soka wa Brazil, yani Edson Arantes do Nascimento maarufu kama Pele. Tuone kwamba Pele alizaliwa wapi na katika masuala yake ya mpira, katika maisha yake yote ambayo aliyaweka katika mpira. Kwa hivyo tumwangalie leo, naamini utaendelea kupata mambo mbalimbali kuhusiana na mchezaji huyu. Kwa hivyo endelea kuwa na mimi katika chaneli hii au katika muda huu, naamini tutaenda sawa na utajifunza vitu vingi sana. Pele alizaliwa tarehe 23 Oktoba mwaka 1940 huko nchini Brazil. Tunaona mkongwe huyu maarufu kama Pele, mkongwe wa soka ulimwenguni, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 82 huko Sao Paulo nchini Brazil baada ya kusumbuliwa na ugonjwa wa kansa kwa muda mrefu. Pele anatajwa kama miongoni mwa wachezaji wa soka la kipekee kuwahi kutokea ulimwenguni. Amewahi kutoa kombe la dunia mara tatu akiwa na timu yake ya taifa ya Brazil. Nyota huyu wa zamani wa Santos FC anayetambuliwa kama mmoja wa wanasoka bora ulimwenguni waliowahi kutokea. Alilazwa hospitali tangu Novemba 29 mwaka 2022 huko Sao Paulo, Brazil kwa ajili ya matibabu ya kansa. Ripoti ya utabibu kabla ya Christmas ilionyesha alihitaji uangalizi kwa ajili ya ugonjwa wa moyo pamoja na. Tuangalie rekodi alizowahi kupata nguli huyu wa soka la kimataifa au Legendary Pele, rekodi zake ambazo amewahi kuzishika enzi za uhai wake. Pele amewahi kushinda makombe ya dunia matatu mwaka 1958 nchini Sweden, lakini pia tunaangalia Pele mwaka 1962 alishinda kombe la dunia huko nchini Chile. Lakini pia mwaka 1970 nchini Mexico Pele alilitoa tena taji la kombe la dunia. Kwa hivyo tunaona ni maajabu mengi ambayo ameyafanya. Kushinda mataji matatu ya kombe la dunia katika timu ya taifa sio kitu kidogo. Kuna timu mpaka leo hazina hata kombe la dunia. Kwa hivyo tunaangalia ni maajabu makubwa ambayo Mwenyezi Mungu alimjalia katika ulimwengu wake wa soka. Lakini pia Pele ndiye mchezaji anayeshikilia rekodi ya kuwa mfungaji bora wa muda wote, yani wa timu yake ya taifa ya Brazil, akiwa na magoli 77 kwenye mechi 92 alizowahi kuzichezea au kucheza. Lakini tunaangalia kwa wiki kadhaa hali ya kiafya ya Pele iliripotiwa kuwa dhoofu siku hadi siku kutokana na maradhi aliyokuwa yanamsumbua hadi umauti wake kumfikia tarehe 29 Desemba mwaka 2022. Mwaka 1962 bunge la Brazili lilitunga sheria ya kumtambua kama National Treasure, yani kwa maana ya hazina ya taifa, chini ya rais wa wakati huo wa Brazili aliyeitwa Carlos Janio. Lakini baada ya kipaji chake kuwa tishio duniani katika soka, tunaangalia vilabu vikubwa vya Ulaya vilianza kumsaka ili kumsajili nguli huyo wa mpira wa miguu. Tunaangalia ni baadhi ya timu nyingi ambazo zilitaka kumchukua. Kwa mfano ilikuwa ni timu kama Real Madrid, kuna timu ya Juventus, AC Milan pamoja na timu kubwa ulimwenguni au duniani, klabu kubwa ambayo ni Manchester United. Vilionyesha nia ya kutaka kumnasa nguli huyu wa soka la ulimwengu, si mwingine bali ni Pele. Tunaona kwamba Pele amefanya mambo makubwa sana katika ulimwengu wa soka, lakini kumkumbuka kutokana na mambo makubwa sana ambayo amewahi kuifanya enzi za uhai wake akiwa katika timu yake ya Brazili. Kwa hivyo hakika taifa la Brazili na mpira wa dunia nzima umeondokewa na mchezaji bora wa muda wote kwenye tasnia ya mpira. Tunaweza kusema ni kitu kikubwa sana au ni mambo makubwa sana aliyowahi kuyafanya nguli huyu wa soka. Lakini pia kabla sijaendelea kumaliza, tunaangalia Pele aliwahi kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa karne ya 20 mnamo mwaka 2000 na shirika la International Federation Football History and Statistics kuwa mchezaji bora katika karne ya 20 mwaka. Lakini tunaangalia na kuchaguliwa kuwa mfungaji bora pekee mwenye magoli zaidi ya 1000 katika historia yake ya mpira wa mguu katika mechi 1363 alizowahi kuzichezea. Hakika ninarudia kusema taifa la Brazili na mpira wa dunia nzima umeondokewa na mchezaji bora wa muda wote kwenye tasnia ya mpira. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Pele mahali pema peponi. Amen. Endelea kuwa na mimi katika vipindi vijavyo, nitaendelea kukupa historia zaidi ya maisha ya mwanasoka nguli ambaye amewahi kufanya mambo makubwa sana katika ulimwengu wa soka. Si mwingine bali ni legendary Pele. Endelea kupumzika kwa amani na Mwenyezi Mungu aendelee kuweka mahala pema peponi huko uliko. Asanteni sana, niwatakia asubuhi njema. Tuendelee kukutana katika vipindi vingine, naamini tutaenda sawa na hautajutia.